Ya national government ilikuwa wapi mpaka ikafika hiyo kiwango? Of course najua kuna kitu walifanya jana usiku, nasikia kuna wale vijana walishikwa ambao walifanya hiyo madhara, na lakini wananchi na wanabiashara siku ya leo bado wako na wasiwasi sana, na ndipo sasa unaona kwamba sisi hatujaweza kufungua biashara zetu because sisi hatujui kama lile jambo litendeka jana pia litatendeka leo. Mimi ningependa kuchallenge leadership yetu ya county, kama county commissioner wetu yuko ambaye tumefanya kazi na yeye na governor yetu, najua ingawaje amesafiri, lakini sisi tunataka wakuja hapa, wakuja watuhakikishie kwamba kuna vile wamefanya maneno ya security to assure us that now security is restored in Eldoret town. Otherwise you can see people have not opened their shops, which is really bad.
Sisi tumeathirika jana, tumeshindwa kufungua kazi, tumeshindwa kufanya kazi vyema. Huu mzozo umetokea baina ya county government, wako very slow. Polisi hata hiyo action yenye walichukua sijafurahishwa nao, wako slow. Sasa ningeomba wajaribu kuimprove, wakuwe kipaumbele kwa mzozo. Kitu kama hii ikitokea, wangesuluhisha mapema, kila kitu ingekuwa shwari.
Nafanya kazi ya boutique hapa hivi. Mimi ningeomba serikali ya kaunti pamoja na wale wa soko huko mahawkers wote waongee wapate kuelewana, ndo at least hii suluhisho ipatikane, tufanye kazi kwa amani. Juu sasa tumefunga kila mahali, tumefunga, hakuna mahali kazi inaendelea. So mimi ningeomba county government pamoja na national government wakuje, juu hii imekuwa aired out kila mahali, kila mtu ameona, wakuje waelewane, kazi iendelee.
Rapsha tu watu kurushiana mawe, hawkers na hao watu wa municipal. Sasa kama municipal wamekaa na hapo, hatujui sasa wanapanga namna gani, sijui kama tutafungua kazi. Hao ndio walifanya hiyo stima ikapigwa na hapa. Sasa hata tukisema ni kufungua kazi saa hii, hata hatuna stima. Sasa tunaomba tutengeneze hiyo stima, kama mambo itakuwa sawa tuendelee na kazi.
Sisi tunafanya kazi ya kuuza boutique hapa hivi. Kusema kweli upande wetu sisi tumehangaika vibaya sana, sababu kuanzia jana asubuhi tangu hizi taharuki zianze tumekuwa na shida kabisa. Kumekuwa na mavandalism, kumekuwa na maduka zimeingiliwa ndani, wamechukua vitu, matajiri hawajetulipa kutoka jana, watoto hawajakula, hatujaenda nyumbani, wengine tumelala town juu tulikosa transport. Imekuwa very high tension. So ukiangalia vizuri serikali ya county wanakuwa wanatumia too much force, sababu wanaingia wanachukua rungu, wanapiga watu wale wenye ni innocent, hata mtu wanapita njia, unaona. Alafu sasa wanakuja wanaekelea hii story kwa watu ya sokoni. Hii vurugu imeanza na watu ya sokoni sababu walichukua bang bang zao, wanakuja usiku wanachukua mizigo yao watu ya sokoni. Hao watu ya sokoni wakiamka asubuhi kuja kazi wanapata like vitu zao hakuna. So unacheki upande yetu inakuwa si ndio tunaaffectiwa kiaje, sababu wale mavijana wakianza kuvuruga wanavuruga mpaka pia sisi, juu hawezi kubali business zetu ziendelee na zao zimetingwa. Unaona? So mimi ningetaka tu kulilia serikali, especially serikali ya juu, that's the national government, waangalie vile county government wana run their stuff, because they are running their stuff in a manner that is not okay. They are using excessive force, they don't want to listen to anyone, yet they are taking everybody's property and they don't want to know, they are vandalizing. So the culprits that are hiding within the violence wana take advantage by robbing and looting. Ukiangalia vile Saito Center imefanywa, hata ni vile maduka zetu ziko na shata hizi za kichuma, pia sisi tungekuwa ma next victim because kuna matajiri wengine wame count saizi hasara because viatu zao zilichukuliwa, manguo zilichukuliwa kutoka kwa mahanga hizi tumehang. So sisi kama vijana ya boutique tunalia because upande wetu kazi yetu imefungwa. Tunataka serikali ya county tuambie kama tunafungua kazi ama tuende nyumbani, juu kuna watu tuna off, tuende tujue kama tunaosha manguo ama nini.
Na naweza sema this thing is very political in nature. Manake tangu hizi mambo ianze, mimi sijaona kiongozi wa county ambaye amejitokeza kusema ya kwamba yani apeane mwongozo wa hii kitu. Manake tukiona as the yani kama wakazi wa Uasin Gishu tulitaka uniformity, na these are the consequences of uniformity yenye tulitaka. Manake hatuna sasa mtetezi kwa county assembly. Sasa tunalia tu hapa, hatuna mbele, hatuna nyuma. Serikali ya county ikuje kwa ground itueleze ni vipi yani wafanyikazi wadogo wadogo wafanye nini, wafanyie wapi kazi, wakuje wa allocate places, wakuje wa allocate, yani watupe mahali pa kufanyia kazi.
Wale Fruit Sacco, wale vijana wote ama magari yote inaleta maembe hapa, zaidi ya lori 50 zinatoka Marakwet. Na last week tulikuwa na deputy governor pamoja na director ya trade Kwa sababu tulikuwa na shida ya mahali pa kuuzia maembe. Kufikia jana tukalete magari 35 ya maembe na tukapatia vijana ambayo tuliambiwa tuandike majina na tupeane kwa ofisi ya county. Tukashangaa jana, leo hizo maembe yetu imemwagwa, imebebwa na kanjo na hawakutupatia notice. Hasa wale vijana tumetoka Marakwet ni wale vijana walikuwa cattle rustlers, ile mbuzi mbili tatu tuliuza ili tujifanyie biashara. Tungeomba county government pamoja na national government watuambie mahali tutaweza kufanya biashara, kwa sababu tukiomba Rais William Ruto akiomba akasema kazi itaanza chini, na sisi kama vijana tulikuwa tumejitolea kuanza chini, kukuwa na wheelbarrow pamoja na pangpang ili tulishe familia yetu. Tumeshangaa sana sisi kama watu ya Kerio Valley Fruit Sacco tumepata hasara ya milioni 5 jana peke yake.
Whether there are some enforcement officers who may be doing the wrong things out there. What we are addressing here is the issue of the operation yesterday for the bang bangs. If there are incidences of malpractices by some of our enforcement officers, then we'll take action. But what we are addressing here is that yesterday, when we wanted to enforce the issue of doing genuine business within the Champions Market, the reaction that the enforcement team encountered was really to an extent that it looked a lot more organized than we thought. So to say that what the enforcement was, it was organized, I mean the enforcement together with the security agencies, but the level of organization by the criminal gangs that reacted and was kind of beyond our belief, because we are just enforcing our simple regulations of ensuring that the 998 genuine stalls are able to do their genuine business. We had issued notice to all of them, and despite the notice, which was given for more than a month, it looks like they were preparing for the enforcement to take place so that they can react. So what you saw yesterday is what we are addressing now going forward. And in the next, I said in the next coming days, in the next 7 days, we will be doing many things around the Champions market, including even removing some, because we have found even small arms, rude weapons within the market, and we are going to get rid of them in the next 7 days. So yes, in the next 7 days, we'll close the market, and that's why I mentioned to the citizens that let's use the other additional markets for our fresh produce. Even early this morning, we directed most of the fresh produce into the town to these other markets. So business should still continue, but we need to introduce sanity in this town that we want to make a city, as Commissioner said, very soon. And we want the support of all our citizens, all the people of Uasin Gishu, all the people of Eldoret, that we must introduce sanity and fairness to all our genuine traders. Even the bang bang people, if they want to do genuine business, let them come to the county and apply for some of those stalls, because we have still some opportunities. But let's do genuine. Let's not allow genuine business to be bypassed by people who are not even paying licenses, and they are putting themselves in prime locations. So this is something that we want to enforce, and it is for fairness for all our citizens. Thank you.
Wakaaji wa mji huu na gatuzi hili la Uasin Gishu, lile jambo la jana limeshtua ulimwengu na limeeleza kwamba masimu kutoka kila kona tunapigiwa kwamba imekuwaje leo mji wa Eldoret unaungua kiwango hicho. Ilikuwa ni aibu kubwa. Na siku ya leo ndiposa tumekuwa kwa mkutano na tumefika hapa, tumetembea, tumeona kuna amani, wafanyabiashara mmefungua, na hilo ndio hakikisho ambalo tulikuwa tunataka tueleze.
Ya market peke yake, lakini hizo zingine wamefungua.
Businessmen Businessmen, fungueni biashara, muendelee nazo, maduka yote yafunguliwe, na hakuna mtu ambaye ataweza kujitokeza na kuvunja duka na kuiba kama jana regenerator na mengineyo. Hiyo hatutakubali na hiyo hatutakuacha. Wewe angalia, zuia, jizuie, hata kama unachuna namna gani, biashara ya mwenzako ameegeza pesa nyingi wakati huu mgumu, alafu wewe unavunja, unataka mwenzako anze wapi? Jambo liko hapa, tumepeana mwongozo wa kwamba siku moja mbili ijayo mambo itakuwa imekuwa sawa sawa na biashara zitaendelea. Kwa hivyo yetu ni kuhakikishia kwamba wenye maduka, wenye biashara zote huko, amani na usalama upo popote pale ambapo mmepewa mwongozo. Ikiwa hakuna mataa, ikiwa hakuna usalama, pia huko huko usalama utapelekwa huko na amani itakuweko na mtakuwa na biashara ambayo ina mapato.
We will even take this opportunity to check the health status within the market now that we are doing this program of sanitation. So allow us a few days, please cooperate. The earlier we finish, the better for all of us, then we'll reopen the market. So nafikiri niko hapa na County Commissioner, ningependa pia aseme neno moja ama mbili, lakini kuasia tu hapa Uasin Gishu, si tunataka hapa iwe city, tunataka services yetu iwe hali ya juu, tunataka security iwe kila mahali. Hatutaki pahali tunaambia wananchi ati usiende mahali sijui ati inaitwa Mungula, sijui hapa chini Sosiani Mungula. We want Mangula. We want security to be everywhere because we want this town to be a city. And when it is a city, we'll be enhancing services. So, wafanyabiashara, we need to make it bigger for all of us. We are looking, it may be painful in the short term, lakini tunaangalia the long term for you on how we can do business. So I want to assure all the businessmen and women, whether they are here or within the town, please return to normalcy because we have enhanced security. The market will sanitize a few things in the next coming days. The faster we finish, we will reopen the market.
We are from a meeting and we've discussed in depth the implication of the security perspective, the implication of the economic part of it with respect to traders and businessmen in this county. And we have agreed as leaders that we are going to provide adequate security in this place. Our key mandate as security agencies, just to protect people and their property, and also to provide conducive environment for business to thrive and members of the public to improve their livelihood. And with that, we are assuring the business community at large that they open their businesses, premises, traders within the environment continue with their work with the assurance of the security, and even those number of markets which have been highlighted here by His Excellency the Deputy Governor, with the concern, if they have any concerns of insecurity again, we are going to provide security even in those markets so that business goes uninterrupted. And I'm happy that His Excellency the Deputy Governor has assured us also that even those markets where they are, if there are challenges of streetlights, they are going to be addressed, because that could be one of the challenges of either be operational or among other concerns. So in nutshell, we are happy that today is calm, and we know that it will continue to be calm.
And we are going to do the business as normal, and the security will be available around. And I call upon members of the public, let us not take law into our hands. Again, I'm saying, let us not attempt to loot, to destroy, to damage businesses, having invested such a time of economy. The security agencies and the government at large, both national and the county government, we cannot sit and watch. But we are very optimistic that out of this address, we are going to continue doing business in a normal way.